Bungoma msilale, bado mapambano.
Siku moja tu baada ya wakazi wa Bungoma kuwasilisha malalamishi yao ya ufisadi katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, maafisa wa tume hiyo walivamia ofisi za kaunti ya Bungoma ili kuwahoji maafisa watatu wanaohusishwa na kashfa ya ufisadi katika kaunti hiyo. Inasemekana kuwa tume hiyo vilevile ilifika nyumbani kwa maafisa hao ili kutafuta ushahidi kuhusiana na madai hayo ya ufisadi. Watatu hao waliochunguzwa ni pamoja na ofisa mkuu anayeshughulikia masuala ya fedha Oscar Ojwang, ofisa wa ununuzi Jeremia Muchembi pamoja na ofisa mkuu katika wizara ya utalii Evans Fwamba.
Nimefurahi kwa kuja kwao kwa sababu tumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa, na hii ndio tume ambayo ina mamlaka, ina uwezo wa kuweza kufanya uchunguzi ili watu wa Bungoma waweze kujua ukweli uko wapi, na tujue kama kweli kuna ufisadi, ufisadi unatokea wapi, na wale ambao wanahusika waweze kuwajibika.
Wakazi wa Bungoma walalamika kuwa serikali ya kaunti hiyo imepuuzilia mbali miradi ya maendeleo na badala yake kuzingatia mambo yanayowanufaisha wenyewe bila kuwajali.
Tunataka hii uchunguzi inafanywa tuone results, tuone watu wamefungwa na hiyo mali ambayo imeibiwa ambayo tunajua, we can even work with them, tuwaonyeshe kila mahali penye iko, tunajua hawa watu wamekuwa nayo for this few years ambao wamekuwa hapa kwa serikali, tuwaonyeshe na hiyo mali ikuwe recovered in the interest of the public.
Impact yoyote ya ugatuzi katika Bungoma County. Pengine ile impact tunaona tu ni ufisadi na kununua mashamba na kununua magari yao.
Kununua magari ya mashamba.
Wakazi wanadai kuwa kaunti hiyo imetumia shilingi milioni 3 za hazina ya kaunti katika njia isiyofaa.
Tunaongea juu ya wifi. Wifi hata tunasikia chief officer ndio wanapeana hizo, wanasign hizo documents za local purchase order, local service order. Hiyo iangaliwe. Tunaongea mambo ya hospitali, unasikia hata mili 5 ku dispose of, mtu anachukua ambulance ya 500,000. Where on earth? Hata hii body bag tu ya kuzika mtu ni 1,000. Why do you need 500,000 kuzika watu watano?
Wanasema kuwa wako tayari kushirikiana na tume ya EACC katika kutoa ushahidi wa madai hayo ya ufisadi, huku wakimtaka Gavana Kenneth Lusaka kujiondoa mamlakani ili kupisha uchunguzi. Tayari wabunge wa bunge la Bungoma walikuwa wamewasilisha mswada wa kumng'oa mamlakani Gavana Lusaka, wakisema kuwa ameshindwa kumaliza ufisadi katika kaunti hiyo. Diana Kendi, QTV.